Shemeji.
Loveness, nini kimekukuta wewe? Kwa hiyo ndio michezo yako hii. Labda ulidhani ukileta mitego kama hii mimi unaweza ukanilaghai tena, si ndio?
Hamna mpenzi wangu.
Loveness. Yaani nilikwambia kaa mbali na maisha yangu. Yaani kama kilichonileta hapa ni ule utu tu. Ila si kwamba tuna hisia tena baina yangu mimi na wewe. Nilikwambia basi.
Sisemi hivyo mume wangu.
Afu tengua kauli yako Loveness. Mimi sio mume wako tena, nilikuwa. Alafu michezo ya kuniita sijui unanipigia simu unaumwa. Acha.
Mpenzi wangu. Yaani yale yote tuliyofanya mimi na Moses wala sio kweli. Sio kweli mume wangu. Yaani kuna shoga yangu fulani alitendwa kwenye mapenzi naye akafanya haya kama niliyofanya mimi. Nakupenda ndio maana nimelifanya yale yote.
Labda unadhani kwa vimaneno vyako hivyo unaweza ukanidanganya, si ndio?
Moses! Moses!
Na?
Njoo. Moses, naomba mwambie ukweli. Yale yote tuliyofanya mwambie kweli maana sio kweli.
Kwa hiyo umeamua kumleta tena kwa mara nyingine nimuone. Kwa hiyo unataka kudhihirisha upuuzi wako live. Okay. Nimemuona.
Brother, mambo vipi?
Rudini basi.
Si tupo, mwendeleeni tuendeleeni.
Shemeji, hakuna tatizo.
Ama vipi, mwingie chumbani kumburudike zaidi.
Naona mapenzi yamenoga.
Hakuna kitu.
Vipi msosi tayari au bado? Au tuache game?
Msosi bado sijaandaa, ila subiri niwaandalie.
Lazima nachanganya vibaya.
Shemeji, subiri niandalie msosi.
Hamna baya shem.
Vipi blaza, naona na marangi huko. Ni kesi na mimi bana.
Acha ukiherehere. Lakini blaza, tupe story ilikuwa tamu. Nilikuwa fikiri ni mwana akili timamu, kumbe akili hazipo. Nihadisie kitu gani ambacho umekiona? Nacho humu ndani, kibaki humu ndani.
Vile vile ulivyoniacha ndo nilivyo.
Basi naomba utulize jazba yako. Unajua kuna siku uliwahi kuja ukatukuta tuko ndani na mke wako, lakini nataka nikwambie kwamba hakuna kilichokuwa kinaendelea kati yangu na mke wako. Mke wako aliweza kunilipa ili niweze kufanya vile, lakini hakuna chochote kile ambacho tulichoweza kukifanya kibaya.
Asante. Unaweza ukaenda. Okay basi.
Vipi kuhusu wale wasanii ndio tuliokuwa tunazungumza?
Ah, kuhusiana na wale wasanii usijali. Nitalitembelea hilo. Maana hata hivyo nimekumisi sana.
Nimekusikia mume wangu. Si unajua ni muda mrefu.
Okay, basi tuende hata chumbani. Sasa jana nataka kuichapa hiyo.
Lazima.
Yaani nafanya nikikumbuka ya nyuma hivi bro, nacheka sana. Yaani siwezi kutarajia kama leo mnaweza mkawa hivi hadi tufikia tu tunawafumania hivi. I say, mshafanya mengi eh.
Ila blaza ni vizuri kufaili mara moja mara moja.
Kipindi ya mapenzi yanaanza yalikuwa ni hatari kweli. Nilikuwa nakwambia usicheze na mtoto. Shobo zake mwenyewe ruka na brandi bro. Nimesema ya ndani yabaki ya ndani. Wewe usijali, wanaenda kumalizia dozi wa.
Blaza tena kitumbani, pita huku blaza, huku ndo kuna njia huku, sio mnaenda tena chumbani huko.
Sema nini mwanangu? Alafu blaza alikuwa anamshauri kila siku. Blaza mwanamke anajishobokesha mwenyewe vile. Hi, ruka na brandi hakuna anisikia.
Wameenda chumbani huko, isije kuwa wanakusikia. Sasa wasizidishe lakini. Ah, bro. Naenda sikiliza na mimi bana.
Oi.
Mimi sikilize huko.
Wewe ondoka, mimi nasubiri msosi tu.
Mwanangu,
Naam baba.
nadhani kwamba kitu ambacho ulikuwa ukililia kwa muda mrefu sasa hivi hatimaye umeenda kutimiza. Nafasi hiyo ni nafasi ambayo watu wengi sana wanaitafuta. Wengine wanatoa mabilioni ya pesa ili wapate hiyo nafasi, lakini umepata hiyo nafasi, naomba usiende kuichezea huko. Naomba huko uende kimasomo kabisa, na unatakiwa utambue kwamba pia huku umeacha familia. Unapoenda huko ujue kabisa kwamba umemwacha mke, umemwacha baba, umemwacha rafiki yako. Yaani usiende huko katusahau. Naona mwanangu, usiende kutusahau huko. Usikae mwezi mzima bila kuwasiliana na mkeo. Anatamani uwepo wako, anatamani wewe nakusikia, japokuwa utakuwa uko mbali, lakini anatamani wewe nakusikia. Kwa hiyo naomba ujitahidi sana mwanangu, ili mkeo ahisi kwamba yupo pamoja na wewe.
Okay. Ndio baba, nimekusikia na siwezi kusahau kamwe.
Kumbe mwenyewe hujui.
Yo, kweli.
Nikadhani unajua, kumbe ovyo tu. Ah, mimi ndo najua.
Basi tuletee ya mwisho basi. Aya. Niseme sina bahati ama mambo hayajanyoka, naye mtaka simpati.
Niseme sina bahati ama mbaya yajanyoka. Ah, so sorry. Hapo hapo. Ama mambo hajanyoka. Ama niseme sina bahati ama mambo yajanyoka. What? Sababu unanicheka sasa. Nitakwambia tu nielezee sasa. Umeona eh?
Ah, sawa, twende hivyo hivyo.
Nitaimba vya kwangu sasa. Nitaimba vya kwangu, unaanza nicheka sasa.
Aya, imba vya kwako sasa tusikie.
Nimbe vya kwangu.
Yeah.
Nitaimba ule wimbo wa Nandy aliimba na Aslay. Ule ule.
Upi mimi siujui.
Mimi nakumbukaga dogo, tulia.
Aya. Aya.
Mi zaidi, mi noma.
Let's go.
Alienda hivi. Unaweza hapo? Uwezi.
Ah, hapo mimi siwezi. Karibu dada.
Asante. Imbeni nawasikiliza.
Mimi kwangu. Hivi nazie wapi? Sina hata mwelekeo.
Nimekosa mwelekeo.
Labda mkiniona nimewasahau, labda huyo sio mimi kabisa. Kwa malezi ambayo ulinilea, siwezi kafanya hivyo.
Ndio, ni kweli, ila mimi sina mengi ya kuongea. Kikubwa nakutakia heri, Mwenyezi Mungu akusaidie ufike salama. Lakini kikubwa nitakachokuambia, mkumbuke sana shemeji, kwa sababu shemeji amekuzoea na hapa anapobaki anabaki mpweke. At least mimi nitazoea, kwa sababu najua nipo kwenye business zangu,
Nenda kijiweni kwa washikaji. Lakini shemeji atakaa hapa asubuhi hadi jioni. Sasa ile kuzoea itakuwepo ngumu.
Okay.
Wadogo zangu pole kweli. Mungu, Mola. Wewe umekosa mwelekeo. Niambie ndugu yangu umekosa mwelekeo. Sasa unaona nikazia macho vipi? Ah, tokeni hapa mimi nina. Tokeni, changamkeni. Eti amekosa mwelekeo. Na masura yenu mnavaa kabisa eti wasanii amekosa mwelekeo. Ni hatari kweli. Mzidi kumwomba Mwenyezi Mungu apambanie.
Nafikiri muda ndio unaenda. Tungeondoka basi.
Najua nilikukosea sana mke wangu asubuhi. Najua nilikutupia maneno machafu. Nilikukashifu vibaya mke wangu. Ila nilivyokaa chini nilikuja kugundua kama nakunyanyasa bure. Lakini kinachonisumbua ni moyo. Moyo wangu ndo unanisumbua. Nikiangalia nyuma wadogo zangu wote wameshazaa. Nikienda ofisini marafiki zangu wote wameshazaa. Kwa nini mimi nisizae? Mke wangu, naomba unisamehe kwa hicho ambacho nimekitenda asubuhi. Najua nimekukosea sana. Please, I'm sorry.
Nimekusamehe mume wangu, nimekusamehe tu kwa upendo,
38 kwa 9. Leo utasikia mahubiri leo, utakustaki. Alafu ni Biblia yenyewe ndio inasema. Biblia inasema hivi 28 kwa ngapi kwa 9 hii? Nasema hii. Lakini Onani alijua kwamba zao Biblia hiyo, zao huyu
Wewe viache tu.
angehesabiwa kuwa wake. Umeelewa? Lakini hapo naendelea. Angehesabiwa kama nani? Kama wake. Kwa hiyo alipolala na mke wa nduguye ndugu yake alimwanga sio kufanua, maana ni Biblia sio mimi. Alimwanga, sijui kama alimwanga nini au alimwanga nini. Alimwanga shahawa zake. Unaelewa mtu mzima wewe. Shahawa nani? Shahawa zake. Azini ili asimpe nduguye. Unaelewa lakini yawe? Nduguye ndugu yake zao. Unaelewa lakini hapo Asimwange. Asimwange nini tena pale? Pamepotea. Hivyo hivyo tu, asimwange hivyo hivyo tu. Unaona si Biblia hii haina mafumbo eh. Ukisoma mwenyewe unaelewa amemaanisha nini hapo. Unasikia ndugu yangu? Wewe mwenyewe huku ukisoma tunaelewa. Yaani Biblia bana ina mambo mengi sana.
Nishajua ni bangi tu hiyo. Kwa sababu Boka nayemfahamu mimi na Biblia wapi na wapi. Yaani unachokijua wewe hapo ni umbea tu. Usikie kitu upeleke moja kwa moja. Boka. Alafu mwanangu, nina idea kali ujue. Eti Boka. Nina idea bro.
Usiniambie.
Hapo hapo. Sasa mwanangu, mara pap naokota M. Unaelewa? Tunakuja nayo hapa mezani, tunamwaga hapa mwa. Nachukua shilingi buku na kugei. Unaenda kutafuta change unarudisha 900. Sijui umeelewa?
Ungerudilia tena maana sijakusikia vizuri. Tumekota M1, alafu nachukua noti ya buku moja unaligea mimi.
Hausikii. Yeah. Yeah.
Alafu natafuta change huko na kurudisha 900.
Hauna idea kali hiyo.
Alafu umeona mimi ndo wa kugea 100 mimi eh. Alafu ndio kupasua wewe eti kwa milioni 1 ni ile 100 mimi. Alafu wewe shilingi ngapi wewe?
Nye.
ila ukumbuke kama tatizo letu ni letu sote.
Okay baby, njoo.
Asubuhi yote kelele ya nini? Eh? Haswa wewe. Yaani mtu mzima ovyo. Chelo, tatizo nini? Si bangi zake hicho bro. Yaani kama sikielewelewi hivi.
Tumeokota M1. Sawa? Kwa mfano tupo mimi na wewe tumeokota nini M1, sawa? Alafu kwenye M1 nitoe buku nikugee wewe, ukatafute change huko, ukaniletea 900. Zingine zote ni zile mimi na wakati tulikuwa si wawili. Unajisikiaje hapo kwa mfano?
Yaani unataka kumaanisha mliokota mmoja wakakupa buku umrudishie 900. Hela ipo wapi? Chelo, hela ipo wapi? Hamna hela bro. Ulikuwa ni mfano tu. Eh? Yaani mfano watu wazima asubuhi yote ndio kelele kelele hadi Yesu kinakufumuka vya hatari. Yaani nilikuwa fikira labda maji maji ndo amekuja au amekuja kuingilia ndani. Kumbe mfano tu. Mbona mtaki kujiheshimu nyinyi? Yaani wewe ndo ulijua kwamba utamkaribisha huyu kwa upole wako. Kumbe ndo yale yale tu, maji inafuata mkondo. Haswa wewe.
Bangi zake hizo kaka.
Umeoga jana? Ulioga? Ulioga?
Muulize kwanza.
Mimi.
Yule. Ulioga?
Yaani nanuka kwapa, maana na wewe unafunga funga pua, nanuka kwapa.
Mimi nakuuliza nijibu, ulioga? Sijakwambia kama unanuka nini.
Naona unafunga pua ndio maana nimeuliza.
Wanuka kwapa ndio. Mtu mzima mbona hutaki kujiheshimu wewe? Mbona mwenzio anaoga asubuhi jioni asubuhi jioni anakufa nini? Ndio mtoto kwako lakini ndo anajiheshimu kuliko wewe. Kwanza neno soto ulifue hilo. Wiki mbili una nguo mwilini. Naenda kulala nikirudi mtu umeoga na nguo umebadilisha.
Yaani wewe.
Alafu wewe una akili hata kidogo. Maana mfano ndio tunagombana kama watoto wadogo. Mimi nakwambia mfano unaniletea mazingzong kama na haya. Alafu ukiwa unaleta tabia kama hizo tutakuwa natembea na wewe tena bana. Ya, na sitakuwa nakukeresha tena.
Hamna bana, pipi mara moja mara moja.
I'm serious. Serious kabisa.
Are you serious?
Ya, jiandae tuende kwa nanili, tuende kwa mama ntilie pale.
Hapo ndio nakupendea.
Unaona? Ah, ulifunga hiki. Fungua. Sawa?
Ah, rudia tena.
Hapa sio kigezo hapa ni. Hakuna kesi hapa.
Rudia tena.
Fanya. Ah.
Jambo afande.
Jambo, karibu.
Naitwa Oran kutoka chuo cha kijeshi cha Msumbiji.
Tuna vyeti.
Jamani, mbona mpo kimya?
Mbona watoto umechangamka?
Mbona hamwamkishi shemeji yenu?
Shikamoo.
Shikamoo shemeji.
Hamjambo.
Hatujambo.
Tujambo.
Ni kama vile na wafosi yani. Haya, yote tisa. Huyo hapa ndo Paulo, shemeji yenu. Paulo. Paulo mwenyewe ndo huyo.
Yule alikuwa anafanya kila siku nakuja hapo unalia, maana unatugombeza bila sababu.
Ndiyo ndo huyo. Aise, makubwa kweli. Yaani leo hii kaja hapa eti nakuja kuwatambulisha sijui shemeji yenu sijui nani.
Tu unakuja unalia sijui nini. Yaani unakuja tu unatufokea muda wote. Right, sawa. Shemeji yetu hatujakataa. Shemeji yetu yo. Shemu karibu.
Asante.
Jisikie uko free. Poa, mbaki mnaongea na shemeji yenu ndio kumwandalia hata soda. Hello Sham. Habari yako?
Nzuri.
Mbona sikupata taarifa yako?
Nimeagizwa na mkuu.
Maagizo na mkuu.
Yaani tunafunga wewe tumalize kwa sababu hakuna mwingine anayekuja kwa hapo.
Hello? Okay. Sawa. Kama nilivyochunguza hizi faili zako, inaonekana bado kuna mtihani mmoja ambao unatakiwa ufanye.
Nipo tayari afande.
Yaani wewe ndio wewe kila siku ulikuwa unamfanya dada yetu kuwa anakuja hapa analia sijui nini. Yaani kila kitu tu. Anakuja anatufokea hapa sijui nini. Alikuwa ni wewe. Hivi. Aisee. Njoo. Eti ndo Paulo. Emsema. Ongea. Yaani wewe hata ufai kabisa kwa shemeji yangu mimi.
Hebu ongea kitu. Yaani leo tunataka tufunzie adabu.
Yaani unakuja unajirelax na dada yetu. Unataka kula mali zetu wewe? Ha? Hivi unatujua sisi? Ama unatusikia? Hajawahi kukueleza eh? Sasa ngoja ndio utamtambua Divine ni nani, Irene ni nani. Sawa? Kumbe shemeji yetu mmoja hivi.
Hatari.
Hebu shem relax bwana. Mtu anakutania.
Shamba umekuwa mwoga tena.
Hamna. Nipo safi.
Eti niko sawa tu.
Oh my God.
Yaani umekuwa muoga sijui nini na nini. Si wenyewe tu ni wadogo kuliko wewe. Unatuzidi, afu ndo tukutishie hivyo.
Hamna, unajua kitu kimoja shemeji zangu. Kule Daniel nilimkosea sana sana. Ningependa kujionyesha ukakamavu na wakati sasa hivi mimi na Daniel tupo vizuri. Labda singejisikia vizuri. Lakini mmenitisha. Tunakuja sio utafikiri nyinyi ndio Osama.
Ndio hivyo, lazima tuseme hivyo maana kila siku alikuwa anakuja anatununia, anasema maneno mengi.
Na huo mtihani unasema utaenda kuishi na rafiki yake wa mwanamke wako.
Nipo tayari mkuu.
Na huo mtihani ukifaulu, hapo ndio utahesabika kuwa mwanajeshi kabisa. Sawa?
Ndio mkuu.
Nenda ukamwonyeshe chumba chake.